Studio.
Naliona kipaji cha mtoto wa Kiafrika, jinsi kinavyopotea, Waafrika tuamke. Niite Wande nikiwa na Kadulyu.
Nyanda Minziku chini ya udhamini wa Nyanda Minziku mwenyewe. Tunazungumzia kipaji cha mtoto wa Kiafrika. Subscribe na comment kwenye hii channel ya YouTube ya Nyanda Minziku TV. Karibu Wande uambie.
Mungu alipomuumba binadamu alimuumba na kipaji chake. Kuna mtoto aliyezaliwa kaputupu, hana chochote, huyu vile yule vile, anacho kipaji anachokipenda. Hapo zamani elimu haikuwepo, waliishi kwa vipaji vyao, lakini kwa sasa elimu ipo kuboresha kipaji chake. Baadhi ya walimu, baadhi ya wazazi, jamii pia huwa vipaji. Migogoro nayo, uchumi nao huwa vipaji vya watoto wetu. Wengi wao walilazimishwa kufanya vitu wasivyovipenda. Wengi wao walikata tamaa, wakaambiwa hawataweza. Soma Mathayo 25 mstari 25 hadi 27. Basi nikogopa nikenda kuificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, basi kupata kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, basi nikija ningeipata iliyo yangu na faida yake. Haya ni maagizo toka kwa Mungu, sijajitungia mimi mwenyewe.
Hakuna mtu anayepaswa kuomboleza kuwa hana talanta zilizo kubwa wakati wanapozitumia kwa utukufu wa Mungu. Talanta alizowapatia zitaimarika. Sio wakati wa kusikitia nafsi zetu katika maisha, kusingizia, kupuuzia kwetu, kuboresha uwezo wetu, kwa sababu hatuna uwezo wa nafsi ya nyingine. Karibu Kadulyu, waambiepo na wewe.
Mimi baba napenda kuimba, napenda uigizaji, napenda kuhubiri, napenda kucheza. Mimi mama napenda mpira, napenda riadha, napenda ushonaji, napenda ususi. Mimi yako napenda uchoraji, napenda biashara, napenda udobi, napenda uwashi. Mimi anti napenda ualimu, napenda ujeshi, napenda useremala, napenda uchongaji. Mimi baba napenda usonara, napenda mziki, napenda utangazaji, napenda upambaji. Mimi baba napenda kuimba, napenda uigizaji, napenda kuhubiri, napenda kucheza. Mimi mama napenda mpira, napenda riadha, napenda ushonaji, napenda ususi. Mimi yako napenda uchoraji, napenda biashara, napenda udobi, napenda uwashi. Mimi anti napenda walimu, kufundisha ni kipaji changu. Arnold Schwarzenegger alipeleka jeshini, akatoka jeshini akawa mwigizaji maarufu duniani. Maana ni kipaji anachokipenda. Wazazi wake wangemkataza, angezika ndoto na talanta zake ambazo Mungu kampatia. Karibu Nyanda Minziku kuambia kuhusu serikali.
Sawa Kadulyu, sikia maneno haya. Serikali waliliona, taasisi elimu waliliona, kawepo waziri wa sanaa na michezo ngazi ya taifa, kawepo afisa utamaduni ngazi ya mkoa na wilaya, mashuleni nako kukawa na michezo mitasho mitana UMISETA. Shule nazo zikajengwa nyingi, vyuo navyo vikajengwa vingi, vya ufundi kutoa mafunzo, lengo la Vipaji. Mabadiliko ya mtaala yanafanyika mara kwa mara kuendana na sayansi na teknolojia inavyokuwa. Stadi za maisha, tamaduni zetu, sanaa nazo zinafundishwa. Changamoto kwa walo wengi, pokea badiliko ndiyo shida. Shauri wangu kwa wazazi na walimu, tubadilike. Kuna watu wanatengeneza pikipiki, magari na matrekta vizuri kuliko aliyeenda VETA. Hawa wangeenda VETA wangeweza kutengeneza zaidi na wangekuwa mainjinia wazuri. Makundi makubwa yafuatayo huweza kuwa vipaji vya mtoto: wazazi, walimu na jamii ambamo mtoto husika anaishi. Dini nao huweza kuwa vipaji pia. Baadhi ya walimu humwona mtoto wa mwisho darasani kama kapu tupu, hana chochote, wakati ana talanta alionao tofauti na yule wa kwanza darasani. Yanakuwa matusi. Sasa huyu mtoto hujiona mjinga kweli. Ununuaji wa sanaa za kuchonga au kuchora kwa wanafunzi na mwalimu kupokea badala ya kuhamasisha kutengeneza wao wenyewe, hata kama haina ubora, nako ni kuua vipaji. Unaweza ukakuta mwanafunzi anapenda kitu fulani, mwalimu akamkatisha tamaa kabisa kwa sababu yeye hakipendi hicho kitu. Mfano, mtoto anapenda kucheza ngoma za asili au kuimba nyimbo fulani, badala ya kumtia moyo, mwalimu anamuua kabisa. Kutotoa taarifa sehemu husika kwa mtoto wenye vipaji nako ni kuua kipaji. Aliyesema kufeli mtihani sio kufeli maisha alijua kila mtu ana kipaji chake. Watoto wenye vipaji wengi wao kuimaliza shule ni kazi ya ziada, hata kama wana akili sana darasani. Ni wapiga kelele, wanahitaji saikolojia hali ya juu. Hebu niambie, una watoto wafuatao darasani? Hebu niambie, una watoto wafuatao darasani kwako? Una Joti, una Senga, Kingwendu, Blaza K, Steve Mweusi, Masanja Mkandamizaji, Tini White na Mkojani. Watakosa kwenye karatasi ya wapiga kelele, labda umpe yeye umonta. Na upendwa na kundi kubwa la watu. Kwa nini Masanja Mkandamizaji asijaje waumini wengi kanisani kwake? Kwanza anakuambia sadaka sio lazima. Upande wa jamii, kwenye jamii vipaji vingi vinachukuliwa kama uhuni, mtazamo hasi. Mfano, uimbaji au mziki tofauti na dini, muhusika anachukuliwa kama haendani na matakwa ya jamii. Wanaopokea ni wachache. Kazi zinazoaminiwa ni uaskari, ualimu, injinia na rubani na kadhalika. Uchoraji, riadha, uigizaji, ujenzi hawaamini kama ni ajira nzuri. Ndio maana kuna fani nyingine hata ukipata pesa utasikia yuko Freemason, maana hawajui namna unavyopata pesa. Mzazi amka, hata kumshirikisha rafiki yako juu ya kipaji cha mwanao. Wewe ndio unayemjua mwanao vizuri kuliko yeye. Haya, njoni sasa hapa. Wazazi wangu niachieni kipaji changu, ndicho ninachokipenda kanipa Mwenyezi Mungu, ndicho kitakachotimiza lengo na ndoto zangu. Hiyo ni ajira yangu kutimiza lengo langu. Wazazi wangu niachieni kipaji changu, ndicho ninachokipenda kanipa Mwenyezi Mungu, ndicho kitakachotimiza lengo na ndoto zangu. Hiyo ni ajira yangu kutimiza lengo langu. Wow! Dini nayo huchangia kwa kiasi fulani kuua kipaji cha mtoto wa Kiafrika. Dini ya Kiislamu wanajitahidi sana kwa upande wa vipaji, maana hata kwenye michezo na sanaa utawasikia wengi ni wao wanakuambia fanya chochote upate riziki, lakini usitende dhambi ukamkwaza Mwenyezi Mungu. Hata makaburi ya ndugu yao uyafanyie usafi. Yaani kuhiji ya Mkristo amechafuka, kaambiwa ni mizimu, akionekana kule ataitwa mshirikina. Hapa bado sana tunahitaji ukombozi wa fikra za Afrika na elimu kubwa sana. Kwa Kristo ukianza uigizaji, uimbaji usioendana na kumtukuza Mungu, basi wewe ni wa mataifa, unaweza kufutwa hata ushirika. Uza mitishamba kama utakemewa kwa jina la toka shetani. Vazi linalotengenezwa na Masai kwa shanga tunaliona la kishetani. Atauzia wapi sasa bidhaa zake? Ukivaa mkufu wa Kimarekani wewe ni mjanja. Kila vazi la jadi la asili Afrika tunalichukulia kama la kishetani au shamba. Vaa simbi kaniki kalia kigoda, jifunge nguo nyeusi au nyekundu, watakukimbia na kuitwa mchawi au mganga wa kienyeji, ambako mwanao aliungwa mfupa baada ya kupata ajali akapona. Sijui tulifeli wapi. Nilikutana na askari polisi mmoja.
Wakati nafuata kibali kwa ajili ya kupiga show, nikiwa nimevaa simbi shingoni na shuka jeusi, akaniambia mbona we mshamba, hayo ni manini? Nikamwangalia kisha nikacheka, nikajisemea moyoni, huyu pamoja na kusoma kote bado akili iko gizani, msomi huru gerezani, msemo wa Dennis Mpagaze. Hivi ikiwa kila kifanywacho hapa ni shetani, waamini watapataje ajira wajiajiri? Wasiishie tu kuambiwa wapate mali na utajiri bila kazi kwa mafuta ya upako. Wakikosa ajira na wakawa vibaka, wanatupiwa serikali haitoi ajira na kusema tushirikiane kuukomesha huu uhalifu. Sasa hivi limetokea kukubali sana ananja mchungaji Daniel Mgogo, wanakuambia fanya kazi. Hata Yesu alifanya kazi, si alikuwa fundi seremala? Fungu la 10 watapata wapi sasa? Tunatakiwa kuelewa Biblia vizuri, iko wazi juu ya talanta. Wazungu walipoona talanta au kipaji ni kila kitu na chanzo cha ajira pia, wakaja na mpango mkakati wa kutuaminisha kuwa tukifanyacho sisi ni cha kishetani na kutaka kuharibu kabisa tamaduni zetu. Kwani nani government organization NGOs, mashirika yasiyo ya kiserikali, mengi yao ni kudhoofisha tamaduni za Kiafrika. Kwani umeshawahi kujiuliza kwa nini pamoja na dini kuwa nyingi maovu yanaongezeka na uasi pia? Wape wape vidonge vyao, wakinuna wakicheka ni shauri yao. Nyanda Kadolo na Wande twatoa mashairi, kucheza na kuimba hivyo ni vipaji vyetu. Wape wape vidonge vyao, wakinuna wakicheka ni shauri yao. Nyanda Kadolo na Wande twatoa mashairi, kucheza na kuimba hivyo ni vipaji vyetu.
Nyanda Minziku, vipi teknolojia ya kupaa kwa ungo ungeifahamu?
Ningetengeza nyungo 200 ambazo zingeruka kutoka Musoma hadi Dar es Salaam na mikoa mingine jirani. Mfano toka Musoma tu Dar ni shilingi 80,000 kwenda na kurudi. Kwa nyungo 200 ningepata milioni 16,000 kwa siku. Ningeajiri makonda 200. Kwa hiyo ni zaidi ya ajira 400 ikiwemo wapiga debe. Uwanja ungeitwa Nyungo Airport. Hii teknolojia ningeiweka tu wazi kabisa kuliko kuificha.
Je, vipi kuhusu fisi?
Hawa ningewafuga kwa ajili ya usafirishaji kama walivyo farasi, na wangetengenezewa barabara yao kuepuka ajali na vyombo vya moto. Pia wangekodiwa kwa ajili ya vita pia, yaani kama walivyo farasi wa kivita. Haina transport na haina M transport. Hii ingesaidia kupunguza ongezeko la bei ya mafuta hata kama soko la dunia litayumba. Ajira kuongezeka kwenye kilimo kutokana na fisi kula mazao kama matikiti maji na maboga. Zao hili lingepanda bei kutokana na tikiti maji na maboga kuuzwa kwa wingi. Kama uamini siku fisi avamie kwenye shamba la tikiti utakubali, anakula lililoiva. Nini kifanyike kuhusu kipaji cha mtoto wa Kiafrika? Kuwepo na semina elekezi na makongamano kuhusu vipaji, usomaji wa vitabu na makala mbalimbali zinazohusiana na ukombozi wa fikra. Vinapatikana wapi? Hivi vinapatikana nchi nzima: City Max Bookshop, waandishi Dennis Mpagaze, Ananias Edgar, Jive Blow na wengine kibao. Hebu ulishawahi kujiuliza kwa nini daraja A waajiri wao ni daraja F? Daraja F ni waliofeli wenye elimu ya kawaida, kwa sababu daraja F wao wanatumia maarifa yanayotokana na kalama zao, talanta zao, kipaji chao walichopewa na Mungu kujipatia kipato. Hey, hii kipaji changu. Ti, ti. Hebu cheza tuone kipaji chako. Wande, cheza tuone kipaji chako. Na wewe Kadolyo, chezeni vijana wangu. Kadolyo cheza, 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 cheza. Wande cheza, cheza Wande. Jamani wazazi, wazazi, angalia kipaji cha mwanao. Kuna mtoto akiuliza swali, baba, mimi nataka niwe mwimbaji. Kwa mzazi asiyemwelewa atamfukuza nyumbani na kumwambia katafuta baba yako. Jamani, wewe mara unamwambia mtoto wangu hawa hawakuwepo kabisa kwenye ukoo wetu. Kwani aliyeanzisha aliwakuta kina nani? Wazazi wangu niachieni kipaji changu, ndicho ninachokipenda kanipa Mwenyezi Mungu. Watoto Vipaji vyao. Hakuna mtoto aliyezaliwa kapu kapu tupu, hamna kabisa. Ndio maana kuna mtoto unaweza ukamwacha wewe ukasonga mbele huko, ukamwacha akiwa na sifuri, wewe ukasonga mbele kule, ukarudi ukamkuta ni tajiri. Robert Kazimiri, mwite Lambalamba, tufundishie watoto, mwalimu wa physics upo Kisesa Mwanza. Nakumbuka kipindi tunasoma ulipenda kuniambia hivi, natakiwa tukomae, ukizubaa tutakuwa tunachomoka mmoja mmoja. Ni kweli baba. Jamani, tusamini vipaji vya watoto, watoto wa Kiafrika, mtoto wa Mwafrika, mtoto wa Afrika. Thamini kipaji cha mtoto. Kwa jina naitwa Nyanda Minziku, msanii wa nyimbo za asili. Naongelea vipaji vya mtoto wa Kiafrika. Tuko na Wande pamoja na